Sema natarajia labda Superstar alete mabadiliko kwenye mtaa wetu, pengine ainue vijana wadogo ambao wanachipukia kwenye fani, lakini pia kwa mazingira yake pia sio mabaya, kwa sababu pia ni mpenda watu, anatoa salamu, si mtu wa kujikweza sana, tunaishi naye vizuri.
Hapo na jirani yetu tumkaribisha kwa moyo mmoja. Tunashukuru kiukweli, hana malingo. Harmonize, tunashukuru hana malingo. Kwa mfano mimi nishakumwomba siku, bwana jirani, hela ya soda. Mungu kamsikiliza, kanigia buku 5, kajisifia. Nimepewa jamani na msanii mwenye.
Awe anashirikiana na sisi, awe anajaribu hata kutenga muda wake baadhi ya siku zingine za weekend kukaa na vijana wa mtaa, kujaribu kuona pengine anaweza akatusaidiaje kwa namna moja ama nyingine.
Wasanii wanaoingiaga baadhi naweza ngasema kwa sababu kuna wengine tunawaona, kuna wengine tusiowaona, kama Diamond anapitaga tunamuona, kama Jacqueline anapitaga tunamuona, lakini kwa kifupi Diamond akipita hatupi hai, anapitaga kwa serious tofauti na mwenzie, kwa sababu atuele kitu, kwa sababu ukiangalia yeye pia ni jirani yetu, ambao ukiangalia ndio jirani yetu hapa wa kwanza mkubwa kuliko Harmonize, ambaye akaja akafuatia nani Harmonize, na baadhi wengine hatuoni wala hatujawahi kuona, ila tunaona tu basi ni wasanii wengi ambao wanaingia.
Kitu ambacho natamani kumwambia ni kwamba ajiamini, anaweza, asijikweze, ajaribu kusikiliza watu wanamshauri nini, ataendelea kufanikiwa watu.
Kwa upande wangu yani atusemee sio kama labda kusema tunamsifia kwa sababu jirani hamna. Kwenye makosa tuna.